Yataallaqu biman kana yaakulu luhuma nnas, kisa ambacho kinahusiana na mtu ambaye alikuwa anawasengenya watu. Sikilizeni vizuri wana darsa msikiti wa Mwenye Mkuu na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Darsa TV online na Mtoro TV au Abedi TV. Qala Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi rahimahullah, huyu mwanachuoni anaitwa Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli, nimemsikia Ibrahim mtoto wa Uthman al-Kauli. Huyu Abu Jaafar alimsikia nani? Ibrahim. Na Ibrahim alimsimulia huyu Abu Jaafar. Sasa Ibrahim anasema du'iya bina ila ghasli rajulin minal muslimina, siku moja tuliitwa pahala kwenda kumuosha Muislamu kafa. Tunaelewana vizuri? Siku moja tumeitwa pahala kwenda kumuosha Muislamu mwenzetu. Sasa anasema wakaenda. Ambaye anasema tuliitwa ni nani? Ibrahim bin Uthman. Na aliyesimuliwa kisa hiki ni nani? Ni Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi, kwenda kumuosha mmoja katika Waislamu. Anasema falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kule kwa yule maiti tuanze kumuosha, wakashaftu an wajhi, nikafunua uso wake kwa sababu lazima amwangalie kwanza. Wakashaftu an wajhi, nikachukua ile shuka alikuwa amefunikwa ile maiti ili ni utazame uso wake. Idha bihayatin, ghafla nikamkuta nyoka. Fi halqihi, yule nyoka alikuwa amejizingira kooni kwa yule maiti, tena nyoka mwenyewe saudaun, nyoka mweusi. Naelewana jamani? Sasa yule bwana Ibrahim ibn Uthman al-Kauli anasema fakharajtu, na mimi nikatoka kwa kukimbia. Maana unamfunua maiti alafu unamkuta shingoni kuna nyoka, akarudi nyuma. Thumma qultu laha, Ibrahim bin Uthman anasema kisha nikamwambia ile nyoka. Sasa nadhani aligundua kwamba huyu sio nyoka wa kawaida. Thumma qultu laha, kisha nikamwambia ile nyoka. Hivi unazungumza vipi na nyoka sasa? Mtu kisha kufa na ile nyoka ipo shingoni, na ile nyoka alikuwa ameweka kichwa namna hii, anatazama uso wa maiti. Thumma qultu laha, kisha nikamwambia ile nyoka, ayuha al-abdul ma'muru, wewe mja uliotumwa kwa huyu bwana. Ayuha al-abdul ma'muru, wewe bwana uliotumwa kwa huyu. Inna nabiyana sallallahu alayhi wasallam fil mauta, hakika inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika sunna ya mtume wetu, yani mafundisho ya mtume wetu, fil mauta, kuhusu maiti wa Kiislamu. Yule bwana anamwambia yule nyoka, bane wewe umetumwa, lakini sisi mafundisho yetu Muislamu mwenzetu anapokufa, ghasluhum, kwanza ni kuwaosha, ni kuwaosha. Anamwambia yule nyoka. Sasa baada ya kumwambia hivyo, akamwambia yule nyoka tena, fansarif, ondoka, ondoka we nyoka, hata nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tumtekelezee huyu bana mafundisho ya mtume wetu, yani tumuoshe, tukishamuosha tumvishe sanda, ondoka. Anamwambia yule nyoka. Alipomwambia yule nyoka, akamwambia wataudu ila ma umirta bihi, utarudi kwenye kazi uliyotumwa. Si tukishamuosha na kumvisha sanda, uje umvae shingoni. Sasa anasema faraaitu lhayata, alipomwambia vile ondoka, faraaitu lhayata, nikamuona yule nyoka, qad insabat, anaanza kujiteremsha kidogo kidogo, min tahti lizar, chini ya ile nguo ya yule maiti alikuwa amefunikwa, akaanza kujichomoa taratibu shingoni, hatta atat ila nahiyati lbait, mpaka yule nyoka akaenda kwenye kona kama pale chumbani. Anabakia mtu hapo ndani waoshaji jamani? Eti mnasemaje? Anabaki mtu hapo? Ikiwa mtu kumuona mende tu, kuna watu wengine, kuna baadhi ya sisi wanaume akimuona mende tu ndani ya kai, na anaweza kumuita mke, Mama Zai, mama Zai, njoo unisaidie mende huyu. We mwanaume mzima unaogopa mende? Wanaume wa namna hii wapo. Na kuna baadhi ya wanamume mkewe akisafiri, wallahi halali peke yake, atakwenda kulala chumbani na mwanae wa kiume, ama atamwambia mwanae wa kiume njoo angalau ulale pale. Tumeelewana jamani? Asema hatta atat, yani alhayata, mpaka akasogea yule nyoka akaelekea ila nahiyati albait, kwenda upande kwenye kona. Fatatawaqat, akajizingirisha yule nyoka, akajizingirisha alafu akakaa hivi. Nani anasogea hapo? Alipojizingirisha, fa akhadhna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule jamaa, tukaanza kumuosha yule bwana. Falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha na kumvisha sanda, anasema baada ya kumaliza, wa adrajnahu fi akfani, tukawa tumemvisha sanda zake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukataka kufunga fungo la kichwani. Kwa wale ambao wanaosha maiti wanafahamu, maiti wa Kiislamu baada sanda huku kichwani huwa kuna kuwa kamba, na hapa katikati huwa inawekwa kamba, na miguuni inawekwa kamba. Kweli si kweli? Sasa anasema wakati wanataka, falamma, anasema wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tulipotaka kufunga lile fundo la kichwani, insabatil hayatu, yule nyoka akatoka kule kwenye kona tena. Wa ana araha, na mimi nilikuwa namshuhudia yule nyoka kwa macho yangu. Hatta dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia ndani ya sanda yule maiti. La ilaha illa Allah, nasalullah salam. Anasema fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka alipoingia akaenda akajizingirisha katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama tulivyomkuta wakati ule. Subhanallah. Sasa baada ya hapo Ibrahim ibn Uthman al-Kauli anasema thumma inni sami'tu sautan mithla sauti al-adamiyin, kisha nikasikia mle chumbani kwa yule maiti sauti za kibinadamu, mfano sauti za kibinadamu. Wa huwa yaqulu li, sauti aliyosikia mle chumbani ilikuwa inasema ya Ibrahim ibn Uthman, ewe Ibrahim mwoshaji wa maiti huyo mtoto wa Uthman, ajazata minni, umetishika na mimi, nimekusumbua. Lastu bihayya, akamwambia mi sio nyoka. Subhanallah, anasikia sauti mle chumbani, lastu bihayya, mi sio nyoka. Eti mnasemaje jamani? Anabaki mtu hapo? Lastu bihayya, mimi sio nyoka. Haya, we ni nani? Akaambia ana malakun, mimi ni malaika wa Allah. Sallatani Allahu ta'ala ala hadha ar-rajul, Allah amenituma nije nimkabe huyu bwana. Akulu lahmahu, niitafune nyama yake, kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama za watu, anasengenya watu. Kisa hiki mnakipata katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawdul Mi'tar fi Khabar al-Aqtar, Mu'jamun Jighrafiyu, ukurasa wa 205 mpaka 206. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari. Aliyekihakiki kitabu hiki, yale maandishi, riwaya nini, ni nani? Dr. Ihsan Abbas. Ni chapa ya pili ambayo ndio nimeirejea na ninayo nyumbani kwangu kitabu hiki, chapa ya mwaka 1984, imechapishwa Lubnan. Ndugu zangu katika imani,